Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amezindua kampeni ya kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto katika mkoa wa Dar es Salaam na kuwataka madiwani, wazazi pamoja na wananchi wanaopinga vitendo hivyo kushirikiana na vyombo vya dola kuvifichua.
21 peke yake, ukatili ulioongoza ni ubakaji. Watoto 5899 walibakwa. Hawa ni walioripoti, wengine walipatana na ndugu zao huko. Usiliseme hili, amekubaka mjombako, babu yako, kaka yako, jirani yetu, kiongozi wako wa imani huyu, muombee kwa Mungu. Kwa hiyo hatujui hao ni wangapi.
Akizungumza kabla uzinduzi wa kampeni hiyo ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto iliyoandaliwa na madiwani wa wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, Dkt. Gwajima amesema vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku licha ya serikali kuchukua hatua kali kwa wanaofanya vitendo hivyo.
Nyie madiwani mnayo dhamana ya kuwawakilisha wananchi, kuwasemea na kuwatetea pamoja na makundi mbalimbali yaliyoko kwenye jamii ili waweze kuwa na ustawi na maendeleo na kuepuka kukatiliwa kwa aina zote za ukatili ikiwemo wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Hili ni jukumu lenu la msingi.
Mwenyekiti wa madiwani mkoa wa Dar es Salaam Rehema Mandingo amesema wameanzisha kampeni hiyo ambapo sasa wataanza kutoa elimu mtaa kwa mtaa na katika ngazi ya kaya, lengo likiwa ni kujenga uelewa kwa jamii na kuchukua hatua za kutoa taarifa pindi matukio ya ukatili yanapotokea.
Tunakuahidi kama madiwani tutatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia mkoa wa Dar es Salaam, tukishirikiana na madiwani wote. Na tunaomba waheshimiwa madiwani nchi nzima tuungane kwa pamoja kwa nafasi zetu, tupinge na tutokomeze ukatili wa kijinsia.
Jitihada kubwa zinazofanyika na wizara yetu husika ya masuala ya wanawake nchini, bado madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tunaona kupitia umoja wetu kuitekeleza kampeni hii katika maeneo yaliyotajwa kufikia lengo kuu la serikali katika kupunguza aidha kuondoa kabisa tatizo husika kwa wahanga waathirika wote katika mkoa wetu.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.